Ambalo lina kichwa kinachosema tengeneza njia yako. Haleluya! Tengeneza njia zako, tengeneza njia zako. Hilo ndilo somo ambalo tutaenda kuanza. Habari ya jinsi dunia ilivyochoka, habari ya matukio yanavyoenda, bado matukio yenyewe yanakuonyesha kwamba Yesu anakuja. Matukio tu yanatosha kukwambia kwamba Yesu anakuja. Na nina mimi pia nakusisitizia na kuambia hivi, Yesu anakuja. Haleluya! Yesu anakuja. Hiyo ndio habari njema. Na kuna watu wameitumia akasema nini kipya? Unaulizwa nini kipya, unasema Jesus is coming soon. Yaani Yesu anakuja. Lakini anakuja, wakati anakuja kwa wale walio wake wamejiandaa kumpokea. Wamejiandaa kumpokea. Mwalimu Bonea, sasa tuanze katika kitabu kile cha Yeremia 7, tuanzie 1, tupate kwanza, tutaenda mpaka 4, tupate kwanza mwanzo wa hili somo tunaposema.
Aya 4 Biblia inasema, neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema,
Inasemaje? Neno hili lilimjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusemaje?
simama langoni pa nyumba ya Bwana
Yeremia, nenda ukasimame mlangoni pa nyumba ya Bwana.
ukatangaze hapo neno hili ukisema,
Ngoja kwanza. Ukifika hapo tangaza neno hili useme hivi,
sikilizeni neno la Bwana
Sikilizeni neno la Bwana,
ninyi nyote wa Yuda
ninyi nyote wakazi wa Yuda,
mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana.
ninyi nyote mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Mungu.
Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi,
Mungu wa Israeli, Bwana wa majeshi, anasema hivi,
tengenezeni njia zenu
tengenezeni njia zenu
na matendo yenu,
na matendo yenu.
nami nitawakalisha ninyi mahali hapa.
Asante sana. Ngoja nikupe kidogo habari hizi zinaposemwa. Kipindi hicho Israeli ilikuwa imeasi. Israeli ilikuwa imeasi. Na wakati Israeli ilikuwa imeasi, Mungu alimtuma Yeremia kwenda kupeleka maonyo ndani ya nyumba ya Mungu iliyokuwepo kule Yerusalemu. Yeremia alipokuwa amepeleka yale maonyo, yale maonyo yalikataliwa. Yalipokataliwa na kipindi hicho Israeli ilikuwa imebaki na kanuni, ilikuwa imebaki na mapokeo. Neno la Mungu halimo ndani mwao. Mungu anapomwinua Yeremia, anampeleka katika nyumba ya Israeli kuonya wale waliokuwa pale. Walikuwa kwanza wamemtoa nje Yeremia, hawataki maneno ya Mungu. Hebu soma 6:10 Yeremia haraka haraka hapo.
6:10.
Walikuwa wameshamtoa nje Yeremia 6:10.
6:10 anasema, niseme na nani na kushuhudia?
Ujumbe wa Mungu ulikuwa umekataliwa. Yeremia anasema niseme na nani na kushuhudia
Niseme na nani na kushuhudia wapate kusikia?
ili hawa watu wapate kusikia?
Tazama, sikio lao
Halikutahiriwa.
halikutahiriwa, wala hawawezi kusikiliza.
Hawawezi kusikiliza.
Tazama, neno la Bwana limekuwa matukano kwao,
Subiri. Neno la Mungu ati limekuwa nini?
matukano kwao.
Sikia, Yeremia alikuwa akipeleka ujumbe, anapeleka ujumbe wa Mungu, lakini wale wanaopokea wanasema wanawatukana, wakawa wamemtupa nje. Sasa Mungu anamwambia hivi, pamoja na kwamba wamekutoa nje, nenda Kasimame langoni. Najua hawawezi kukupa mimbari. Nenda kasimame mlangoni wanapoingilia. Kasimame langoni pale wanapoingilia, uwaambie, tengenezeni njia yenu, tengenezeni mapito yenu, tengenezeni matendo yenu. Wakati wa mwisho, ujumbe wa Mungu, watu watakuwa wameshikilia kanuni, watu watakuwa wameshikilia mapokeo. Na kama kuna watu wabaya, ninarudia tena, ni watu wa dini. Watu wa dini ndio walioua manabii zamani. Watu wa dini ndio walioua mitume. Watu wa dini ndio waliyesababisha Yesu akauawa, wala hata sio kwa sababu ya wapagani. Na kama kuna kazi ngumu, ni wewe leo upewe ujumbe upeleke kwa watu wa dini, ambao kila dhehebu, watu wa madhehebu, kila dhehebu limejiwekea vikanuni vidogo vidogo. Utakuta vitabu kidogo kidogo, yaani kitabu Biblia inasaidiwa na kitabu kingine. Watu wa madhehebu, na ni heri uvunje andiko moja la Biblia kuliko uvunje kanuni. Ukikataa na kanuni, imekula kwako. Ndio watu wa dini wa kipindi ambacho kilikuwa kule, na ndivyo itakavyokuwa. Naye Mungu akawaambia, nenda kasimame langoni, waambie, tengenezeni mapito yenu, nyosheni njia zenu. Hagai 1:5. Nisomee hapo. Hagai 1:5. 1:5. Twende hapo mwalimu.
Hagai 1 fungu la 5.
5. Inasemaje?
Biblia inasema, basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi,
Ehe. Sasa Mungu wa majeshi anasema hivi.
zitafakarini njia zenu, zitafakarini njia zenu.
Eti nini? Subiri. Yesu anakuja. Tafakari njia zako. Mungu anasema tafakari njia zako. Tena jiandae, maana usipojiandaa mbinguni hakiingii chochote kilicho kinyonge. Mpendwa, tafakari njia zako, nami tafakari njia zangu, ili tuweze kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa nini hatuwezi kumheshimu Mungu tukiwa ovyo, watu wasiojali? Yaani haiwezekani eti tunasema tunamheshimu Mungu na kumbe ni watu ambao hatujali. Haiwezekani. Wala hatuwezi kumtukuza Mungu tukiwa ni watu ambao tu bado tumekata tamaa kwamba hivi kuna safari ya kwenda mbinguni kweli? Hawezi kama ni mbinguni, mimi nimeaisha. Yaani anasema, anafikia hatua anasema kama mbinguni mpaka niache kusuka basi siendi. Yaani niende nisuke ila nisiende mbinguni. Yaani ameshajikatia tamaa. Kama Mungu anataka tusivae suruali ndio twende mbinguni, basi mimi siendi. Yaani ameshajikatia tamaa. Lakini Mungu anasema zitengenezeni njia zenu, jiangalieni, jiandaeni, yanyosheni mapito yenu. Waebrania 11:6 inasema hivi, hatuwezi kumpendeza Mungu pasipo imani, na mtu aliyekata tamaa hana imani na Mungu. Mwalimu wangu, tunaambiwa tufanye nini? Hebu nisomee Waebrania 12:14. Sikiliza hiyo ndugu yangu.
12:14 kitabu cha Waebrania, Biblia imeandika kusema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote
Inasemaje? Hebu sikia hilo andiko. Biblia inaagiza hapa ni kujiandaa, kujiweka tayari.
Wanao.
Hebu subiri. Tafuteni kwa bidii kuwa na ugomvi na watu wote.
Kuwa na amani.
Oho, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tafuteni kuwa na amani na watu wote. Hivi sijui tuko sawa, lakini yaani kwamba kila mtu tuna amani naye. Tunapaswa kutafuta kuwa na amani na kila mtu. Mwalimu Bonea, hakuna mtu aliye adui yako. Mimi huwa nawaambia hivyo kabisa. Hakuna mtu aliye adui yako. Aliye adui yako ni yule aliye ndani ya mtu. Hapo ndipo mtihani. Kipindi fulani watu fulani hivi, mawazo fulani hivi kanisani, kana kwamba sasa huyu mtu anaweza asije kanisani. Yaani mnaelewa? Kaambia mtu gani? Hivi huwa unamsikiaje mjukuu wa Malosha? Au unamuelewaelewaje? Hakikisha unatafuta kuwa na amani na kila mtu. Acha kuweka uadui na mtu. Ukiona umeonewa pale, aliyekuonea sio mtu. Wenyewe leo wengine mtanielewa. Sikiliza. Unayemuona kila mtu hapa ndani hapa, kila mtu kama ni wa kike ni dada yako na mama yako na wengine ni mkeo. Mwingine pia naye ni kaka yako, mdogo wako, baba yako au mumeo. Kila mtu alitoka katika ukoo mmoja. Yaani kila unayekutana naye huyo ni ukoo wa kwako. Lakini kwa sababu kila mmoja amejitambulisha, mimi ni wa mzee Amineshi, ukoo wangu wa Kekela sijui Kalale sijui. Hizo ni koo zako wewe. Lakini na mimi nakuuliza, wakati Mungu anaumba mtu, aliumba ukoo wa Malosha? Aliumba? Hizo ni matabaka umeyaweka wewe. Wewe nikukumbushe hivi, wakati ukiwa mdogo kaka yako alikuwa hakuonei. Saa hizi mlishaendeleza uadui? Hakuna. Sasa mimi leo nimekugonga kwa kitu tu hapo, uondoke hapo, ndio umejenga chuki lazima. Hakuna, hatuishi hivyo. Ni amani, ni amani, ni amani na watu wote. Haleluya. Tafuteni kuwa na amani na kila mtu. Nasikiliza hii sentensi ya pili. Na huo utakatifu ambao mtu hawezi kumwona Mungu asipokuwa nao. Mungu. Ngoja nikwambie hivi. Hapa kuna nukuu fulani nitakusomea baadaye. Mungu anatupima. Ngoja nikusomee hii quotation. 1 TM Testimony for the Church. Yaani shuhuda kwa kanisa. Ngoja niongee lugha hii ya mkoloni. Shuhuda kwa kanisa. Eti ya mkoloni. Ya mkoloni ni ile Testimony for the Church Volume 1. Shuhuda kwa kanisa, gombo la kwanza, ukurasa wa 124, paragraph ya pili. Inasema hivi, sikiliza hii. Gombo imetolewa katika gombo la chuo. Pure. Mwadventista msabato yoyote hawezi kuikataa hii. Sikia. Nimemwona malaika akisimama na mizani mikononi mwake, akiyapima mawazo na mioyo ya watu wa Mungu, hasa vijana. Ngoja niweke kalamu hapa.
Hapo kwenye kwaya mlikuwa wangapi? Huo ni mfano tu mdogo. Waliotoka kwenye kwaya wakae. Jaza mwenyewe. Sikia. Nimemwona malaika akisimama na mizani mikononi mwake, akiyapima mawazo na mioyo ya watu wa Mungu, hasa vijana. Upande mmoja wa mizani palikuwa na mawazo na moyo uelekeao mbinguni. Upande mwingine palikuwa na mawazo na moyo uelekeao duniani. Hiki kipimo hiki twende. Na katika mizani hii palikuwa vitabu vyote vya hadithi vya kusoma. Yaani, unajua Biblia, roho ya unabii imetumia neno hasa vijana. Katika kichwa cha kijana, unadhani kuna magongo haya yanayosoma testimony? Kuna gazeti la Mwananchi lipo kichwani. Sikia, acha na hiyo, kuna hadithi za Mose Penzi, kitovu cha uzembe, malengo wapya. Aliona malaika, mizani nyingine imeelekea katika vitabu vya hadithi. Sikia hii, anasema hivi: mawazo ya mavazi na umaridadi. Mawazo ya mavazi, umaridadi, utanashati. Yaani niliwaambia siku moja mshiriki mmoja wa Kambani, unajua hicho kitu mimi kimenishangaza, sikutegemea kama nitakikuta kwa watu. Mshiriki mmoja nikakuta kwenye status yake ameandika hivi: huna pesa halafu unataka kuvuka barabara, unaangalia huku na huku, si uvuke tu. Kwa lugha nyingine ni hii, kama una pesa wala ugongwe na gari ufe, unaangalia kushoto na kulia kwa nini? Nikasoma quotation moja inasema hivi: wakati Eli nabii alimsikia shetani akisema hivi, zichukueni pesa zote mziweke upande wetu, maana watu kama huyu mjukuu wa Marosha wakipata pesa wataharibu ufalme wetu. Wewe niweke vizuri, hujanielewa. Zichukueni pesa zote mziweke upande wetu. Shetani hiyo anasema, maana mkiwaachia hao Wakristo Waadventista wa Sabato wataharibu ufalme wetu. Hapa kaongezea hivi na hii nadhani iko kwenye Pambano Kuu. Sikia, akasema tena hivi, lakini pia wajazeni mioyo migumu ya kutokutoa ili wajibinafsishe wao. Na siku moja kitu ambacho Mwalimu Bonea mimi kilinitia moyo. Hebu nisomee Matendo ya Mitume 3:4. Hicho kitu kilinitia moyo sana. Siku hiyo nikiwa ninahubiri, nikiwa ninasoma. Wakati ninasoma ile sina pesa. Sina pesa. Nikasema hivi inawezekanaje mtu wa Mungu kabisa anakosa pesa? Maana inawezekana nikipita mtaani fulani hivi ninaweza nikaambiwa kama katika wanaume ni wanaume fulani hivi suruali. Si ndio ile sentensi iliyoko leo eh? Sasa kitu ambacho kilinibariki ni hiyo. Soma. Wakati Petro na Yohana walikwea kwenda hekaluni saa 9, kulikuwa na kilema pale.
3:4. Kitabu cha Matendo 3:4 anasema, na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi.
Ndio. Tutazame sisi.
Akawaangalia
Akitarajia kupata kitu kwao.
Yaani walijua Petro na Yohana wana pesa, yule ombaomba. Alafu alimwambiaje?
Fungu la 6. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu.
Subiri. Petro ana pesa hana?
Hana.
Ilinitia moyo, nikasema kumbe kukosa pesa si yangu mimi. Nikasema alhamdulillah, namshukuru Mungu. Dunia ya leo, haya mawazo wakati yanapimwa yanaonekana mengine. Sikiliza vizuri nielezee hii. Mzani si mnaujua ulivyo? Malaika ana mzani, anapima wazo la kila mtu. Mzani mwingine huwa kuna mawe mawili Huku kama unanunua unga, huku ni jiwe la kilo moja. Sasa huku kwenye unga weka mawazo mbinguni, huku kwenye jiwe moja weka mawazo duniani. Sikiliza sasa, niendelee kusoma hiyo quotation. Anasema hivi: ni wasaa wa kutisha kama nini, malaika wa Mungu akisimama na mizani, wakipima mawazo ya watoto wanaojidai kuwa ni wake Mungu, wenye kujidai kuwa wamezipia anasa za dunia ili kuishi kwa Mungu. Mizani iliyojaa mawazo ya kidunia, kiburi na majivuno, mara ikashuka chini. Ijapokuwa uzito wa kitu kimoja kimoja ulikuwa ukimwagika kutoka mizani hiyo, ile yenye mawazo ya moyo kuelekea mbinguni ikipanda juu. Sikia, kadri upande mwingine wa mizani ulivyozidi kushuka, ulikuwa mwepesi kama nini. Naweza kuelezea neno hili kama ilivyokuwa, lakini kama siwezi kutoa maoni kamili yaliyoniingia moyoni mwangu. Nikiona malaika akiwa na mizani akiyapima mawazo na mioyo ya watu wa Mungu, malaika akasema, je, hawa waweza kuingia mbinguni? La hasha, kamwe hawawezi. Waambie matumaini walionayo sasa ni bure, na kama hawatatubu haraka na kupata wokovu, lazima watapotea. Mizani ule wa kuelekea mawazo kuelekea mbinguni unazidi kupanda, mawazo yanayoelekea chini yana uzito, yanashuka chini. Kwa lugha nyingine ni hii, mawazo yote ya mtu anawaza yaliyoko duniani, mbinguni hakuna. Na nikamwambia siku ile kwamba tunaishi kwenye kizazi kipumbavu kwa mambo ya dini. Narudia hii, ni kijanja mno kwa mambo ya ulimwengu. Sikia, Mungu anaita watu wake waamke kutoka usingizini. Na kama unakumbuka, wakati Yesu anakuja mara ya kwanza duniani, ujumbe wake ulikuwa ni huu. Neno la kwanza kutoka kinywani mwa Yesu kufundisha ilikuwa ni hii. Marko 1:15 inasema hivi: wakati umewadia, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Huo ndio ujumbe. Nisomee Warumi 13 aya yake ya 11. Niwaishie hapo mwalimu wangu, tumalizie hapo.
Kitabu ni cha Warumi 13 aya ngapi?
13 aya ya 11.
Aya ya 11 inasema, naam, mkijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi
Ehe. Naam. Ehe. Saa ya wokovu wetu ipo karibu nasi.
kuliko tulipoanza kuamini.
Subiri. Unaona hao watu wanaambiwa mkijua wakati ya kuwa saa ya kuamka katika usingizi imekaribia. Bali kupe quotation moja, kitabu cha Early Writings, maandiko ya awali, ukurasa wa 50 paragrafu ya 3. Sikia, hao watu waliolala wanasema hivi, na kunukuu maandiko ya awali, Ukurasa wa 46 hii ya Kiswahili, lakini ya Kiingereza ni ukurasa wa 50.3. Inasema hivi: mtikiso mkuu umeshaanza na utaendelea, na wale wote ambao hawapendi kusimama imara kwa ajili ya kazi yake watapepetwa. Ngoja niendelee kukusomea. Malaika alisema, mnafikiri kuna atakayewalazimisha kujitoa? Hilo ni swali. La hasha, hakuna. Kujitoa inapaswa kuwa dhabihu ya hiari itakayogharimu kutoa vyote ili ununue lile shamba. Nilimlilia Mungu ili awahurumie watu wake Waadventista wa Sabato waliokuwa wakidhoofika na kufa. Kisha nikaona kuwa hukumu za Bwana wa majeshi zilikuwa zinakuja upesi. Nikamwomba malaika ili aongee na watu wa Mungu kwa lugha yao wenyewe. Yaani malaika anamsihi malaika akasema, na malaika anajibu, radi zote na umeme zilivyoonekana kule Sinai haviwezi kugusa mioyo ya wale ambao wameshindwa kuguswa na ukweli wa neno la Mungu. Sikia hii sentensi ya mwisho. Wala ujumbe wa malaika hauwezi kuwaamsha. Hao ni watu wa Mungu wamesinzia, wamelala, lakini bado wamelala, bado wana matumaini. Wanakwambia hili ni hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ni kanisa la Mungu kabisa, hili halianguki. Sio huwa unaelewaje ukisikia kanisa? Sio huwa unaelewaje ukisikia kanisa? Kanisa ni nini? Si ni watu? Hapo na kuuliza swali, kama kweli halianguki, hao unaoona wanafanya huko wako kwa Mungu eh? Sikia, kama hatutatubu wapendwa, kama hatutatubu, Mungu hataangalia wewe ni Mwadventista Msabato uliyekulia kanisani. Okay, come on. Hawa watu ambao wamesinzia wanao mfano wa utauwa, wana mfano mzuri sana wa utauwa. Mwalimu wangu nisomee Timotheo wa pili haraka haraka. Timotheo wa pili 3:1.
Timotheo wa pili
3:1.
3:1 anasema,
Timotheo wa pili 3:1 anasemaje?
2:3:1 anasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa
Sikia, fahamu neno hili kwamba
siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari. Soma aya ya 5.
Aya 5 inasema, wenye mfano wa utauwa,
Kutakuwa na watu wenye mfano wa utauwa. Ukiwatazama hivi kama unaona mtakatifu fulani hivi,
lakini wakikana nguvu zake,
lakini wanamkana Mungu.
hao nao jiepushe nao.
Hao watu ujiepushe nao. Cha ajabu ni hiki, hawa watu ambao wana mfano wa utauwa na wanapopimwa kwenye mizani, mawazo yao yanaonekana yanashuka chini na mawazo ya kwenda mbinguni yanapanda juu, lakini wanajipima wao wenyewe kwa wenyewe. Mimi sio mnafiki. Ngoja nikwambie, mimi sio mnafiki. Mimi mtu nikishapima akili yake huwa nakubali. Mimi ninapenda akili nyingi. Yaani mimi ndume nikikuta ina akili, iko makini, ninaikubali. Sina unafiki kabisa. Kuna mzee mmoja ninamkubali hapa. Ndume ambazo hazinaga hivi. Mbichi ni mbichi, nyeusi ni nyeusi, nyekundu ni nyekundu. Mwisho wa kunukuu. Usiniambie nyekundu inaweza kuwa nyeupe. Ninapenda hizo ndume za namna hiyo.
Wanajaribu kujipima wenyewe kwa wenyewe, wanasema ningekuwa na tabia kama fulani, ningekuwa Mkristo kama fulani, ningebarikiwa kujua kitu kama fulani. Yaani wanajipima wao wenyewe kwa wenyewe. Testimony for the Church Volume 1 ukurasa wa 126. Gombo la chuo inasema hivi. Testimony for the Church Volume 1 paragraph 126 verse 1 inasema hivi: naliona kuwa wengi walijipima wao kwa wao na kuyalinganisha maisha yao na maisha ya wengine. Haiwapasi kuwa hivyo. Hakuna mwingine ila Kristo tuliyepewa kielelezo, ndiye kielelezo halisi, na kila mmoja anapaswa kufanya bidii sana kumwiga Kristo. Tu watendakazi pamoja na Kristo, kama sivyo tu watendakazi pamoja na yule mwovu adui. Tunakusanya pamoja na Kristo ama tunatawanya? Tu wa Kristo wema wanyofu ama si wa Kristo hata kidogo? Kristo asema hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala hu moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Ufunuo 3:15 na 16. Hatutasoma, nishaisoma. Laodikia hiyo Mungu alitema kwa sababu ilikuwa na uvuguvugu. Nikuonyeshe katika kitabu hiki cha matukio ya siku za mwisho, Last Day Event, ukurasa wa 40, Last Day Event 48 paragraph ya pili and 49 verse paragraph 1 inasema hivi, nitasoma kwa hii ya kwetu hii ya Kiswahili ni ukurasa wa 39. Inasema hivi kuhusu wale wanaojisifu kuwa kwa sababu ya nuru yao na baba wanashindwa kutembea katika nuru hiyo, Kristo anasema, walakini nawaambieni, itakuwa rahisi kwa nchi ya Tiro na Sidoni kustahimili adhabu ya siku ya hukumu kuliko ninyi. Nawe Kapernaumu, wa Adventista wa Sabato ambao umekwisha kupata nuru kubwa, mlitukuzwa mpaka mbinguni kwa njia ya upendeleo mbalimbali, mtashushwa chini mpaka kuzimu. Kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwenu ingelifanyika katika Sodoma, mji huo ungekuwepo hata leo. Hiyo ni Review and Herald ya August 1, 1893. Kanisa liko katika hali ya Laodikia, uwepo wa Mungu haumo katikati yake. Kanisa la Mungu tuna kila kitu, sisi tuna kila kitu. Wanajaa kiburi, roho ya unabii. Biblia inasema nitakutapika, nitakutapika. Na hakuna sehemu nilimwona Mungu amesema nitakumeza. Unatapikwa. Wapendwa, tujiandae, tuyanyoshe mapito yetu, tubuni na kuiamini Injili, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Na watu hao, Yesu alipokuja duniani, kabla ya hiyo, watu hao ambao leo wanaitwa kanisa la Mungu, mimi ninakiri kwa kinywa changu chote, kwa akili yangu yote na kwa moyo wangu wote, SDA ni kanisa la Mungu pekee, hakuna jingine duniani. Lakini inawezekana ndani ya SDA, meshanielewa, inawezekana kuna ambao ndani ya msafara wa mwamba kenge hawakosekana. Sikia, hawajui hata maana ya kujikana nafsi. Gombo la Chuo katika kitabu cha Testimony for the Church Volume 1 ukurasa wa 126 paragrafu ya pili inasema hivi. Ukurasa wa 126 paragrafu ya pili, Testimony for the Church volume 126 verse 2 inasema hivi: naliona kuwa wengine walikuwa hawajajua maana ya kujikana nafsi au kujinyima au maana ya kuteseka kwa ajili ya neno la kweli, lakini hakuna atakayeingia mbinguni pasipo kujinyima. Nuru safari. Sikia, moyo wa kujikana nafsi na kujinyima wapaswa kuthaminiwa. Wengine hawajitoi dhabihu miili yao wenyewe madhabahuni pa Mungu, wanajifurahisha kwa moyo wa kigeugeu, mara kushika hili, mara kuacha, na kuziridhisha tamaa zao za chakula. Nuru safarini. Hawajui maana ya kujikana nafsi. Ngoja kidogo, hold on. Testimony for the Church volume 2 ukurasa wa 63.3 au 294. Hii hapa Testimony for the Church volume 3, volume 2 63 verse 3 inasema hivi. Ngoja nikusomee. Uchu wa chakula. Sikia, nguvu za akilini, moyoni na mwilini hupunguzwa kwa mazoea ya kutumia nyama. Kula nyama huharibu mwili, huduaza akili na hupunguza nguvu za fahamu za moyoni. Twawaambieni ndugu na dada wapendwa, njia salama kabisa kwenu ni kutotumia nyama, uchu wa chakula. Na ujumbe huu umenifanya kana kwamba niingia kwenye familia za watu, nikaambia shusha fungo zote za nyama, wekeni tango, wekeni mboga za majani. Hiki kitabu ni cha kanisa hili. Wengine wakaingia kunipinga, lakini namshukuru Mungu, baada ya wiki mbili wao ndio wakahubiri. Najifundisha tu wenyewe. Kweli ni ukweli, ukitaka kukataa nuru ni sawa kuchukua blanketi ufunike jua. Nakwambia ukweli. Kweli ni ukweli. Yesu alipokuja duniani alijeruhiwa na kuchubuliwa na aliwekwa msalabani kwa ajili ya wokovu wako. Anapotuma maonyo, anataka wewe na mimi tubadilike. Unajua kuna watu wana hoja za kipuzi. Mbona Yesu alikula samaki? Kwa hiyo moyo wa kujikana nafsi hauna budi kuthaminiwa. Wengine hawajitoi dhabihu mioyo yao wenyewe madhabahuni pa Mungu, wanajifurahisha kwa moyo wa kigeugeu, mara kushika mara kuacha, na kuziridhisha tamaa zao za chakula na kutimiza mapenzi yao wenyewe bila kuijali kazi ya Mungu. Wale wenye kukubali kujinyima kitu chochote kiwacho chochote kwa ajili ya uzima wa milele wataupata. Wale wenye kujinyima, narudia hii, wale wenye kukubali kujinyima kitu kiwacho chochote kwa ajili ya uzima wa milele wataupata, nao watakuwa kitu kistahilicho kuumia ili kukipata, cha kustahili kujisulubisha nafsi kwa ajili yake na kuacha miungu yote kwa ajili yake. Utukufu mwingi mno wa milele humeza kila kitu na kushinda anasa zote za dunia hii. Wale ambao watakubali kuacha vyote kwa ajili ya kuandaa ujio wa Yesu mara ya pili, ufalme wa Mungu watauona. Yesu alipokuja duniani alikubali kufa. Wacha tu kufa, hebu nisikilize kidogo. Yesu alipokuja duniani Yesu huyu huyu leo unaaibishwa na watu wawili, unasema siendi kanisani. Yesu ambaye Galilaya yote, Yerusalemu yote ilikusanyika kuangalia yuko uchi msalaba. Hata kama mimi inawezekana sielewi Biblia. Huyu Yesu alipokuja kufufuka, anawaona wanafunzi wake, alimwambia nini? Anakutana na Maria Magdalena, alimwambia nini? Aliona pale uchi wake akiwa wewe unaaibishwa kidogo, wewe inawezekana hujui Kristo, na hii yote ni kwa sababu ya wokovu wako. Ni kwa kweli tusipojali, Waebrania 2:3, tusipojali wokovu mkuu namna hii, tutapataje kupona?
Kitabu cha Waebrania 2:3 anasema, sisi je, tutapataje kupona
2:3. Sisi je, tutapataje kupona?
tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia.
Mpendwa, Asante. Soma sikia. Luka 13:3. Ninawaambia wapendwa, tusipojali wokovu ambao Yesu alituletea, hakika kupotea na tutapotea. Yesu aliwaambia Wayahudi, hata ninyi msipotubu mtaangamia vile vile. Soma 13:3.
13:3 kitabu cha Luka anasema, ninawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia hivyo hivyo.
Ninawaambia sivyo, msipotubu nyinyi. Asante. Tunaitwa kutubu wapendwa, tutengeneze njia zetu. Hebu kila ambaye anaona hilo, kila ambaye anaona hilo, yatengeneze mapito yako. Yesu anakuja, mtazame yeye na yeye peke yake. Mungu akubariki.